Praise the Lord, person of God.
Amen. Praise the Lord.
Amen. I'm seeing you're reading the Bible there. What may you be finding inside the Bible?
I am finding in which mountain did Moses take the 10 Commandments of God, and in which chapter are they found?
Oh, that's very easy. I may answer it for you.
Amen.
Moses took the 10 Commandments of God at the Mount Sinai, and they are found in the second book of Moses, commonly called Exodus, chapter 20, verse 1 until 17 is written that. And the Lord spoke all of this words, saying, I am the Lord your God, who brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage. You shall have no other gods before him. You shall not make for yourself a graven image or any likeness of anything that is in heaven above, or that is in earth beneath, or that is in water under the earth. You shall not bow down to them or serve them. For I, the Lord your God, am a jealous God, visiting the inquired for the fathers upon the children, for the third and the fourth generation, for those who hate me, but showing the fasted love of thousands, and for those who love me and keep my commandments. You shall not take the name of the Lord your God in vain, for the Lord will not hold him guiltless who takes his name in vain. Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days you shall labor and do all your work, but the seventh day is the Sabbath for the Lord your God in it. You shall not do any work, you, or your son, or your daughter, or your manservant, or your maidservant, or your cattle, or your sojourn who is in your gates. For in 6 days God made heaven and the earth and the sea and all that is in them, and rested in the seventh day. Therefore the Lord blessed the Sabbath day and hallowed it.
Amen.
Honor your father and your mother, that your days may be long in the land which the Lord your God gives you. You shall not kill, you shall not commit adultery, you shall not steal, you shall not bear false witness against your neighbor, you shall not covet your neighbor's house, you shall not covet your neighbor's wife, or his manservant, or his maidservant, or his ox, or his ass, or his anything that your neighbor's.
Amen. Thank you, Fidunda.
Amen. God bless you.
God bless us too.
Ndiyo, tunaposema Lifetime Store, hawa ndio wakali Tanzania wanaosifika na uuzaji wa bidhaa bora za kielektroniki. Wana bidhaa zifuatazo kama mashine za kufua nguo kuanzia kilogramu 7 ambazo hizi nazo zinafua nguo pamoja na raba, nikimaanisha viatu vya aina zote. Wana mashine za toleo jipya za mifumo miwili, nikiwa na maana semi automatic, yani mfumo wa automatic na manual kwa wakati mmoja, na mifumo yote miwili inafua na kukausha. Mashine hizo wanazo kuanzia kilogramu 10 mpaka kilogramu 27. Hizi hapa ni nzuri sana kwa biashara ya dry cleaner, au kama unataka kuanzisha biashara ya dry cleaner au familia ya watu wengi, mazingira ya familia nyumbani, hizi ni beta sana kwa matumizi hayo. Lakini pia hatujamaliza, tuna mashine za kufanyia usafi ikiwemo hii hapa. Hii hapa ni DIC Sofa Polisher. Ni mashine ambayo inasafisha tiles, sofa na uchafu sugu wote inasafishwa kupitia hii hapa DIC Sofa Polisher. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa ni pasi ya mvuke ambayo hii hapa inaitwa garment steamer. Pasi hii unatia maji alafu ule mvuke sasa ndio unanyosha nguo zako pasi vizuri. Advantage ya hizi pasi ni kwamba pindi tu unapokuwa unatumia hautaweza kuunguza nguo zako kabisa, lakini pia kubwa kuliko ni kwamba inatumia umeme kidogo sana. Hizi hapa ni garment steamer. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa pasi nyingine inaitwa Deluxe. Pasi hizi hapa ziko na tofauti na zile pasi za zamani ambazo tumezizoea. Pasi hizi hapa nazo hazitumii umeme mwingi kabisa na zinanyosha nguo vizuri kabisa. Tukihamia msimu wa joto kali, tumewaletea hizi hapa Hyundai Air Condition ambazo tuna BTU F9, tuna BTU F12, tuna BTU F18 ambazo bei zetu ni tofauti na wauzaji wengine ambao wanauza air condition. Yani bei nafuu na ni kitonga. Tukimalizia kwa upande wa air condition, tuna hii hapa portable air condition ya BTU 12,000. Nazo hizi ni nzuri sana kwani zinahamishika popote pale. Unaweza kuiweka chumba kimoja ukaichukua tena ukaiweka chumba kingine, hata ukaiweka chooni pia ni sawa. Nazo zinatumia umeme kidogo. Kwa upande wa mapishi tuna hizi hapa Professional 11 in 1 air fryer. Air fryer hizi hapa unapika vyakula 11 kwa wakati mmoja kwa kutumia air fryer hiyo hiyo moja, na ina unyama sana kwani inatumia umeme kidogo nayo. Bidhaa zetu ni nzuri sana. Hatujamaliza. Tuna hizi hapa mashine za kunolea visu ambazo hizi hapa ni knife sharpener. Hizi hapa ni nzuri sana kwani zinanoa visu kwa umakini zaidi na Visu vyako vinatoka vikiwa vikali kabisa. Tuna bidhaa nyingi za kielektroniki. Cha kufanya, wasiliana nasi kupitia nambari hizo hapo chini za ajenti wetu kutoka kampuni ya Lifetime Store, lakini pia tembelea katika social network zetu ambazo tunapatikana kwa jina la Lifetime Store Instagram na YouTube Odessa Electrical Technology. Karibuni sana wateja wetu.